Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Okay, tukirudi tena huku kwenye masuala ya maisha na mtoto na vitu vingine. Baada ulivyojifungua, lakini kuna baadhi ya watu wakaanza kuposti picha na wewe walivyokuwa zamani, mtu anadai kwamba huyu ni mtoto wangu, hey, tumezaa mtoto hivi kama, na mmoja wapo ulimpa onyo, alikuwa ni mkali wenu, ulimpa onyo juu ya hilo. Ndio huyu ambaye umesema tayari umemfungulia kesi, ama kuna wengine pia ambao walijitokeza kutaka kukuataki kupitia mtoto?
Actually huyo uliyemtaja nafikiri ni kijana ambaye alikuwa ananiheshimu sana. Sijui kama aliona kile kitu anachokiandika kilikuwaje, lakini nachoshukuru aliona amenikosea, akamfuata baba mtoto wangu na nikamunblock na maisha yakaendelea. Mimi niliowaweka ndani ni wale ambao walikuwa wanaweka picha zangu ya mimba, alafu wanasema kwamba nimetumia dawa zao kupata, which is wanadanganya jamii. Na nimeongea hapo awali kwamba mimi mara nyingi nimekataa balozi kwa sababu balozi nyingi zinakuwa na product za uongo. Kwa hiyo unafaidika wewe, unaenda kuwaumiza mamilioni za watu, kwa sababu watu wengi wakiona kama umekuwa balozi wa kitu fulani wanakuamini wewe, unawaaminisha, wanachukua ile product afu inaenda kuwaumiza. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshaumiza watu wengi. You know, na ndio maana nimeweza kumtoa mtoto wangu. Yeah.
Tukirudi pia kwenye masuala ya uzazi na ulezi, kuna changamoto maybe kama mdada, unajua ile mtu sasa ku accept kwamba unaingia kwenye kuwa mama. Zamani ilikuwa tabu kidogo, star bongo movie ama muziki, kumuona anakubali hiyo hali. Why ilikuwa kwako ni rahisi ukasema this time nataka kuwa mama na si kipindi cha nyuma? Kipi hasa ulikiona?
Kwanza cha kwanza ni watu tu ambao nilikuwa nakutana nao. Nafikiri unajua unapotaka kuwa mama lazima uangalie mtu sahihi sana ambaye atakuheshimu, atakupenda, lakini pia mtalea naye mtoto. Sina maana ya kwamba lazima mwanaume awe na hela ndio uzae naye, hapana. Lakini na maana ya kwamba sisi ni binadamu, sisi tunapita, sisi ni kama injini, tunatengenezeka, tunaumwa, tunaamka, tunaumwa, tunaamka. Kwa unapopata kijana ambaye anaweza kuleta hata 10,000 nyumbani na kuchangia, ni rahisi kukubali kufanya naye maisha, na especially uwe umempenda na uwe uko tayari. Kwa hiyo kwa kifupi, Baba P kanikuta kwenye kipindi kizuri sana ambacho nimeamua kufanya maisha, nimeamua kuzaa, nimeamua kuwa mama, lakini pia nimeshapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo najua mazuri, najua mabaya. I know everything. Hauwezi kunidanganya kwa chochote, huwezi kunirubuni kwa chochote, huwezi kusema unakuja kwa sababu una hela zako. Baba P ni kijana labda ana hela zake za kuungaunga, afu ukanitoa kwake kwa sababu ya pesa. Utanitoa kwa ajili ya mapenzi. Na nilishamwambia Baba P kwamba mimi nikitoka kwako nimependa, na wala hata usinifuate. Fanya mambo yako kwa sababu utapoteza muda wako na utajiumiza bure, kwa sababu tayari nimeamua na tayari nimeshapitia vitu vyote, misukosuko yote. Kwa hiyo ninajua zuri na baya. Kwa hiyo kama nimeamua kwenda, niache niende. So nafikiri ilifika tu muda na nilikuwa nimeshajipanga na kusema kwamba muda fulani ukifika nitafanya kitu fulani. That's all.
Okay, moja ya comment ambayo I mean, katika baada ya wewe kuanza kuonesha picha zako za ukiwa mjamzito, watu wengi walikupongeza, miongoni mwapo alikuwa ni Wema, alisema umemwacha peke yake. Lakini pia comment nyingine ambayo ilizua taharuki ni ya mtu ambaye alikuwa mpenzi wako zamani, Harmonize, na ile comment ikaenda mpaka kwenye blog mbalimbali za Kenya, wakasema maybe anataka kama kuingilia kati. Comment gani ilikugusa kwa undani kabisa, ukiachana na comment ya Wema, maybe zingine ambazo zilikugusa ukasema Mungu wangu, kumbe people they see it?
Actually kipindi kile sikuwa msomaji mzuri sana wa comment, japokuwa mimi ni msomaji mzuri sana wa comment, lakini nilisikufiche, ukiwa na mtoto tayari Ukiamka cha kwanza sinakuwa ni simu, lakini ukiwa na mtoto tayari ukiamka mtoto ndo simu yako. Kwa mara nyingi nilikuwa sisomi comment kwa kipindi kile. Hata hizo comments ulizonitajia hapo mbili aliziona baba mtoto wangu na moja wapo akaijibu yeye, moja wapo nikajibu mimi. Kwa hiyo mara nyingi simu yangu ni pi kwa kweli. Yani at least wiki hizi alivyoingia miezi 6 ndo kidogo at least naweza kushika simu, kujibu, kuposti, kujichetua, kufanya nini, vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na yote, nataka kuongea nini? Ongea, uliza kingine.
Okay, mbali na yote, moja ya rangi ambayo kwako leo umeivaa ni black, ha? Lakini pia umekuwa ukiwashtua mashabiki zako sana. Kuna muda ukifika usiku ukiingia peji ya Wolper unaweza kukuta umepostiwa ua jeusi, alafu anakuacha unapewa neno fulani ua jeusi. Ua jeusi wai kwako limekuwa likisimama kwenye vitu vingi sana. Sometimes unaweza kusema hauko kwenye wakati mzuri, una matatizo. Wai ua jeusi na si maua mengine?
Huwezi ukaamini, kwanza kala yangu ya kwanza ni black. Kwenye event zangu zote chunguza, nyingi sana ni black. Napenda sana rangi nyeusi, lakini pia lile ua jeusi nililipenda tu kuanzia nilipoliona. Lakini pia mara nyingi caption ukiona nimeandika za Kiingereza, ndugu yangu mimi nimesoma Kayumba. Mara nyingi naingia Google najua maana ndio naweka. Na ua jeusi pia nilili Google. Ua jeusi halina maana ya kuachwa tu, hapana.
Kuachwa.
Kuna masikitiko, mambo ya msiba na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na yote, mimi waga nina moyo mdogo sana, nina huruma sana. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka kabisa kuweka ua jeusi niliweka kwa ajili ya rafiki wa baba mtoto wangu alipoteza watoto wawili mapacha. Ndo siku ya kwanza kabisa nimenini, afu ndo walikuwa wadogo, afu mimi sasa ndo nilikuwa na mimba sijui miezi 8, 9 kitu kama hicho. Yani ikani touch tu nikapost, lakini sina maana ya kwamba naposti ua jeusi kwa ajili ya namna nyingine yoyote. Lakini pia nawakumbusha watu, mimi kwa sasa hivi nilipofikia, aidha baba mtoto wangu akiniumiza, akiniacha, akafanya drama yoyote, nitakachokifanya sio kulia Instagram wala kulia kwenye mtandao wowote, ni kuwaeleza, kuwa motivate sasa. Yani kwamba nitakuwa nawaelezea jamani, yani nitaelezea sasa mahusiano, nitakuwa tena sasa
Motivation.
yani wa mahusiano, kuwa encourage watu, kuwapa watu wawe strong, kuwafanya wawe strong na kuwaelezea, si mnaona jamani mipaka leba nimeingia, umeona kijana alichonifanya hivyo, lakini sio kulia. Kwa hiyo wasahau kabisa kuhusu mimi kulia mapenzi kwenye mtandao.
Okay, turudi kwenye miaka ya nyuma kidogo, ulifanyaga fashion show ya mavazi. Lakini I mean, ilikuwa katika show moja ya Twanga Pepeta kama sikosei. Uliandaa fashion show yako na vitu vingine. Tuka expect kila mwaka Wolper atakuwa anafanya hivyo, lakini kwenye miaka mingine kama si mwaka jana pia nimeona umehudhuria fashion show moja ya Slipway, ulionyesha tu mavazi yako. Why Wolper hajataka tena kuandaa fashion show yake kama ilivyokuwa hapo nyuma?
Huwezi ukaamini, nina nguo kama 38 kama sio 40 kasoro. Nimeziandaa kule ndani, nimeingiza hela, nimeweka hela. Sijui ni lini nakuja kufanya fashion show. Kwa sababu gani? Kwanza kile kitu kinahitaji pesa. Hitaji ukumbi, ufanye decoration, lakini pia mbali na decoration uandae watu, uwalipe watu. Kwa hiyo kama binadamu kuna kipindi mtu unakuwa labda umebase kwenye biashara yako au biashara haijakaa sawa. Kwa hiyo sometimes kuchanganya mambo mawili unaweza ukalose, ukapoteza yote au ukapoteza moja. So nilichoamua mimi nikaamua kuzitengeneza kwanza zile nguo nizihifadhi, kwa sababu always mamodo wanakuaga na size ile ile. Huwezi kusema kwamba utawafanyia mwaka kesho labda wakaongezeka wakapungua. Mara nyingi wana size moja mamodo. Lakini pia nilifanya plus size. Kwa hiyo kuna nguo nyingi. Nikasema imetokea hivi afu nikapata, lakini nikawa na ujauzito. Na ujauzito mimi nilikuwa niko najificha. Kwa hiyo sikuweza kufanya fashion show yoyote. Haya, imemalizika ujauzito nikawa tena na malezi. Ni mimi na nyumbani, mimi na mtoto, mimi na clinic, you know.
Kwa hiyo nikashindwa tena kufanya fashion show. So nikaplani kufanya kwenye birthday yangu ambayo itakuwa ni December. Umeelewa, mwezi wa 12. Lakini plani hiyo pia siwezi kuiwekea 100% kwa sababu pia inahitaji hela. Kwa hiyo kama nitaona ile hela inatakiwa niitupe kule, nitatupa. Kama natakiwa niitupe kwenye vitenge, nitatupa kwenye vitenge. Kwa hiyo sina guarantee ya kusema kwamba ni lini nitafanya show yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.